Somo ambayo tutaangalia tu kidogo tu ni somo ambayo mwalimu alikuwa anafundisha asubuhi wakati wa Bible study. Tutaziunganisha na Daniel 11, tutaangalia na Daniel 11 na Genesis 47. Mwalimu, kwanza hebu nisomee kitabu cha MR 174.1. MR 174.1.
MR
174.1.
MR ngapi?
174.1.
Lazima ikuwe either 13 MR ama 12.
Oh, pole, Maranatha. Maranatha.
Maranatha
Maranatha 174.1.
174.1.
Naam.
Inasema, "Thus saith the Lord of hosts, behold, evil shall go forth from nation to nation,
Aha. Naam. Evil shall go forth from nation to nation.
and a great whirlwind shall be raised up from the coast of the earth.
Aha.
Soon grievous trouble will rise among the nations."
Soon, tukiangalia inasema mahali tunaenda vitu zitafanyika. Aha.
Among the nations, trouble that will not cease until Jesus comes.
Aha. Trouble ambaye haitakoma, itaendelea mpaka siku ambayo Yesu atafanya nini?
Atarudi.
Atarudi. Sasa sisi kama watu wa Mungu tunaishi kwa hiyo wakati, maana tunasoma tunaona zikifanyika. Tunakaa kama mtu anaitwa nani? Anaitwa William Miller. Unajua William Miller alipokuwa anasoma anaona anasoma na anaona zikifanyika.
Zikifanyika.
Sasa wakati wetu pia imekuwa kama hiyo wakati, maana tunasoma tunaona zinafanyika. Soma
Inasema, "As never before, we need to press together, serving him who has prepared his throne in the heavens and whose kingdom ruleth over all.
inasema ehe, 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 naam,
God has not forsaken his people, and our strength lies in not forsaking him."
ehe, ehe.
Imeisha.
Haya, imeisha.
Yeah.
Sasa tukisoma hiyo kitabu tunaona yale ambayo tunaambiwa ni yale ambayo zinafanyika wakati ambapo tunaishi. Tukiangalia huku na huku tunaona vitu zinafanyika ambaye tukiangalia ni vitu ambazo zilionyeshwa, tulionyeshwa. Wakati huu sijui ni kaunti ngapi ambao sasa hivi wanaongozwa na wanajeshi. Sijui kama nani anajua ni counties ngapi ambayo wanaongozwa na wanajeshi sasa hivi?
Mingi ni nyingi.
Ha? Aha. Nasema tu kwa Afrika ni 4, si ndio? Sasa hiyo inatuonyesha nini? Hiyo inatuonyesha nini? Kumbuka Biblia inasema, hebu soma mwalimu. Hiyo ni by the way nimeenda tu hapo. Soma Ufunuo 12, 17 yake na yake ya 12.
Ufunuo 17:12
Naam.
inasema,
Naam.
pumzi ya Mungu inasema, na zile pembe 10 ulizoziona
Ehe. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado,
ambaye wajapokea ufalme bado.
lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Ehe. Pamoja na nani? Pamoja na yule mnyama. Sasa wakati huu tunaona, maana tunaenda katika trouble ambayo inakuja ili waunganishe watu waingie katika kitu inaitwa New World Order. Na katika New World Order tumeshaona Map ya New World Order imetengenezwa wafalme ngapi? Wafalme 10. Sasa haya yote wanataka kusema dunia imeshinda hawa watu kufanya nini? Kuongoza. Sasa ikishinda kuongoza, maana wanachukua. Umejua sasa ikiwa Tanzania, maybe hatujui kama Tanzania wa serikali ndio watachukua nini, wanajeshi ndio watachukua, hatujui. Lakini sasa hii tunaona kila wakati ambapo wakianza kuandamana, tunaona wanajeshi wanachukua. Wakiandamana wanajeshi wanachukua. Sasa hatujui kama huko pia itafanyika. Lakini haya yote inatuandaa katika kuingia wapi? Katika New World Order, yani wafalme 10 ambao wanapokea ufalme pamoja na yule mnyama katika saa moja. Haya. Sasa hebu mwalimu, tusasoma hiyo. Hebu sasa nataka unipeleke katika kitabu cha Danieli 11 aya yake ni 40. 11 aya yake ni 40.
Inasema, na wakati wa mwisho wafalme wa kusini, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye.
Naam. Naam. Hatutaangalia mfalme wa kusini ni nani. Ovishi najua hii ni fundisho ambayo tulishafundisha, maybe kama ni wageni tutarudia siku nyingine. Lakini tutaangalia tu hii andiko tuunganishe na zingine tuangalie inajaribu kusema nini. Hebu soma.
Inasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo
Naam. Ehe. Naam. Ehe. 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 Naye ataingia katika nchi hizo.
hizo na kufurika na kupita katikati.
Ehe. Sasa hapo tunataka kuangalia tu, hatutaangalia mfalme wa kusini na mfalme wa nani ni nani, lakini tutaangalia katika hiyo siku za mwisho. Ati at the time of the end shall the king of the south push at him. Sasa tutaangalia which end, na hiyo end imeanza wapi? Na tuangalie, na ina maana inasema and shall come against him like a whirlwind and chariot, with chariots and with horsemen and with many ships, and he shall enter into the country and shall overflow pass over. He shall enter also into the what? Into the glorious land. Tutaangalia hiyo glorious land ni gani? Tutakuja tuunganishe tuangalie. Kwa sasa tuangalie at the time of the end. Now, hii time ya end ni wakati gani? Hii time of end ni wakati gani? Kumbuka mwalimu alikuwa anafundisha, amefundisha wakati ambapo atafanya nini? Wakati ambapo ataingia, ataweka chukizo la uharibifu. Na chukizo la uharibifu tumepata iliwekwa mara ngapi? Mara mbili. 70 AD Yerusalemu ilipozingirwa, alafu inawekwa wakati gani tena? Hebu nisomee Thesalonika wa pili 2 aya yake ni ya 3.
Inasema Wathesalonike wa pili 2:3 inasema mtu awaye yote.
Naam. Naam. Ehe.
Wacha nifike huko mwalimu. Pumzi ya Mungu inasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Inasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Ehe. Ati Yesu hawezi kuja mpaka ukengeufu ikuje.
akafunulia yule mtu wa kuasi,
Kumbe mtu wa kuasi anafaa kuje kwanza ndio Yesu afanye nini? Harudi. Soma.
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Ehe. Yule mpingamizi. Ehe. Ama kuabudiwa. Naam.
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Soma.
Inaendelea ikisema, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa hapo pamoja nanyi?
Naam. Ehe. Sasa hapo ndio unafaa uangalie. Paul anaongea hapo. Sasa tunafaa tuangalie, maana wakati wa Paul mpinga Kristo hakuwa. Lakini sasa anasema chukizo la uharibifu itawekwa. Sasa hebu soma inasema nini?
Inasema, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi
Naam. Ehe.
naliwaambieni hayo?
Ehe.
Na sasa Na sasa lizuialo mwalijua,
Ati chenye inazuia chukizo la uharibifu mnafanya nini?
mnajua, yule apate kufunuliwa wakati wake.
Mnajua, soma. Apate kufunuliwa wakati wake.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa,
Inatenda kazi. Inatenda kazi, lakini kuna mtu ambaye, kuna kitu ambaye bado
azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
inazuia, hata atakapoondolewa. Sasa Paul alikuwa anaongea wakati gani? Anasema kuna kitu ambayo inazuia. Ni nini ilikuwa inazuia isimame? Chukizo la uharibifu ilianza wakati gani? Imeanza 508 AD ambayo inaanza.
38.
Wa kwanza ilikuwa wakati gani? Walipo Yerusalemu ilipokuwa nani? Imezingirwa. Lakini sasa wa pili inakuja inakuwa hapa 508 AD. Ndio tunaona chukizo la uharibifu ikaanza. Sasa ni nini ilikuwa inazuia isikuje? Upaganism. Maana tulikuwa bado under nini? Hebu soma Danieli 8, Danieli 8 12, 13, 14.
Inasema, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena,
Naam. Ndipo nikasikia mtakatifu mmoja akinena.
na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari za sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini?
Ehe. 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 Naam. Na ile kosa lifanyao kila ukiwa yataendelea hata lini?
Kukanyagisha patakatifu na jeshi
Kukanyaga nini? Patakatifu na jesi.
na jeshi.
Ehe.
Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Ehe. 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 Ndipo patakatifu patakapofanya nini? Takazwa.
Takaswa.
Maana sasa patakatifu inatakazwa wakati gani? 1844. Lakini na hiyo kazi nayo inaanza wakati gani? Papal Rome inaanza kuongoza 508. Hapa ina stand. Lakini 538 nini inafanyika wakati hii? 538 to 1798. Hapa ni nini inafanyika? Persecution inaanza hapa. Persecution inaanza hapa. Lakini sasa hebu soma Danieli 12 aya yake ni ya 7. Maana hapa pia tunaona 1290 years na 1330 35. Hebu soma inasema nini?
Inasema, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati
Naam. Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Naam. Itakuwa wakati
na nyakati mbili na nusu wakati.
na nyakati mbili na nusu wakati. Hiyo ni ngapi? Hiyo ukipiga hesabu unapata ni ngapi?
3 and
3.5 wakati siku moja, ambaye kwa Mungu siku inasimamia nini? 1000 years. Ni 360 360 360 inakupea
720.
360 mara tatu inakupea
720.
aya ha? 1080. Aya, sasa 360 divided by 2, 180.
180.
180 plus hiyo 7 180 inakupea
1260.
1260. Hebu soma inasema.
Inaendelea kisema, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa.
Ehe. Ati ndipo mambo hayo yote yatakapo Sasa wakati huu tunaona watu wa Mungu wakaanza kuuawa 538, lakini kumbuka inaanza 50 508 ambayo inasimamishwa, lakini 538 na hapa sasa persecution inaendelea, lakini ikifika 1798 tunaona inaisha.
Timizwa.
Hebu soma.
Imeisha.
Endelea tu.
Niendelee.
Naam.
Nami nikasikia lakini sikuelewa.
Ehe.
Ndipo nikasema, "E Bwana wangu."
Hebu mwalimu maliza tu hiyo verse 7 maana kuna kitu umeacha hapo.
Ehe, wacha niendelee.
Ehe. For time and times.
Inasema, na nusu wakati, tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa.
Naam. Ehe. Ehe. Hebu ukisoma kwa English nasema hivi. Inasema forever that it shall be for a time, times and a half, and when it shall have accomplished to scatter the power of the holy people. Yani to scatter. Walikuwa anawatawanya katika hiyo 1260 years. Haya, mwalimu endelea. Verse 8.
Inasema, nami nikasikia lakini sikuelewa.
Naam. Ehe.
Ndipo nikasema, E Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
Naam. E Bwana wangu, mwisho wa mambo haya yatakuwaje?
Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Akasema nini? Nenda zako Danieli. Naam. Ehe. Maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Ehe.
Inasema, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya,
Naam. Ehe. Ehe. Naam. Bali wabaya watatenda mabaya.
wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaokolewa.
Ehe. Endelea.
Inaendelea ikisema, na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290
Ehe. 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 Itapata siku elfu
na 290
na siku 1290.
90.
Kutoka wakati gani? Kutoka hii 508 AD, wakati ambapo sasa papacy inaweka chukizo la uharibifu. Ukiongeza 1290, ukiongeza 1290 inakupea 790, 798, ambapo sasa hapa ndio hizo vitu zote zinafanya nini? 1798, ambapo tunaona papacy inaisha nguvu, anakamatwa. Sasa hapo ndio hiyo vitu zinamaliza, yani hiyo nguvu yake ya papacy inaisha. Lakini sasa hebu inasema, ukisoma hapo inasema eri, hebu soma verse, ni verse 9, verse 12.
Verse 12 inasema, heri angojae na kuzifikiria siku hiyo 1300.
Ehe. Ehe. Sasa hapo inaongelea siku gani? Maana anasema blessed. Sasa heri, blessed is he that waiteth and cometh to the 1305 and 30 days. Hiyo ni 34, 1330, 35. Mbona anasema hivyo heri angojae? Hebu 1335 plus 508 inakupea ngapi? Inakupea 18 1843, 1843. Hebu ongeza 508 plus 1335 inakupea 13, 18 what? 18 1843. Now 1843 nini ilikuwa inafanyika? Ha? Kuna tarrying time ambayo ilikuwa, lakini sasa ni nini ilikuwa inaendelea hiyo wakati? Ujumbe. Maana nasema heri, blessed. Sasa kutoka hapo ndio ujumbe inaanza kutangazwa 1840, 18, 18 what? 1842, 1843 na 1840, 44. Ujumbe inaendelea. First and second angel message. Sasa third angel message inaanza 1844. Sasa hebu sasa mwalimu, sasa rudi katika Danieli 8, Daniel 11 verse 40. Naam. 18. Sasa imesema 1335 ukiongeza 508 na kupea 18 1843.
Lakini kumbuka kulikuwa na tarrying time ambayo ilifaa ikae. Wao hawakujua. Ha? Okay. Ya. Haya. Sasa mwalimu, hebu enda huko inasema nini? Hebu soma Daniel 11 uanze verse 40 sasa.
Daniel 11 verse 40.
Naam.
Inasema hivi.
Sasa tumeona chukizo la uharibifu inaanza 508. Hapa kumbuka, hapa kutoka hapa kurudi nyuma, watu wa Mungu walikuwa wanaongozwa na kina nani? Walikuwa wanatawalwa na kina, walikuwa wanakanyagwa na kina nani? Warumi, yani Warumi wa upagani. Tuko na upagani, tuko na Greece, tuko na Medo-Persia, tuko na Babylon na tuko na ingine tena ni gani?
Assyria.
Eh?
Assyria.
Assyria. Assyria pia ilikuwa hapo nyuma. Hebu soma mwalimu, nasema.
Inasema
Naam.
na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli,
Ehe. Atamshambulia kama upepo ya kisulisuli
pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Ehe.
Inaendelea ikisema, tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri,
Naam. Sasa hebu shika hapo. Inasema tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri. Sasa nchi ya uzuri ni nchi gani? Nchi hiyo ya uzuri itakuwa ni nchi gani? Hebu soma.
na nchi nyingi zitapinduliwa,
Naye akiingia katika hiyo nchi nzuri na nchi nyingi zitafanya nini?
zitapinduliwa.
Zitapinduliwa. Sasa enda katika Ufunuo 13 aya yake na 11. Maana akiingia katika hiyo nchi ya uzuri tunaona nchi zinafanya nini? Zinapinduliwa. Hebu 11 nasema nini?
Inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katikati ya nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka.
Naam. Ehe. Alikuwa na mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka.
Inaendelea ikisema, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake,
Naam. Atumia uwezo wote wa mnyama yule wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
wa kwanza mbele yake,
Aha.
naye aifanye dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza.
Sasa ni nchi gani inafanya watu wamsujudu mnyama wa kwanza?
Ni US ndio nchi ya uzuri, ndio sasa papa.
Aha. Naam. Sasa kumbe nchi ya uzuri ambayo Biblia inaongelea hapa ni gani?
US.
Ni United States of America. Ataingia katika nchi ya uzuri na nchi nyingi zitafanya nini?
Zitapinduliwa.
Zitapinduliwa. Na tukisoma verse 13, Revelation verse 13, verse 11 tunaona huyo mnyama atafanya watu wamsujudu nani? Mnyama wa kwanza.
Wa kwanza.
Ehe, endelea.
Inaendelea ikisema, ambaye jeraha lake la mauti lilipona,
Naam. Ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
pona, naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Endelea. Ehe. Sasa hebu tuangalie, maana tushapata hiyo nchi nzuri ndio inafanya watu wamsujudu mnyama. Sasa wanafanya aje leo? Wanafanya aje leo watu wamsujudu huyo mnyama? Watafanya aje leo watu wamsujudu huyo mnyama wa kwanza? Maana kuna sheria ambayo lazima wafanye nini? Waweke. Sasa tukisoma kitabu cha Mhubiri 1:9 inasema nini mwalimu? Mhubiri 1:9.
Mhubiri 1:9
Naam.
inasema, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Ehe. Yaliyokuwako ndio yatakayokuwako.
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
Yaani zile vitu ambazo zilifanyika ndio yatakayofanyika. Hakuna kitu ambayo ni kipya chini ya jua. Zitarudiwa tu. Ehe. Sasa Tushaona hivyo. Hebu sasa mwalimu, tuende katika sasa hii nchi ya uzuri inafanya aje?